Suma amesema kwamba yeye anaona sasa hivi Jux ndo anafanya muziki.
Kwa nini so?
Yeah, to me anafanya mziki mkubwa.
Yeah.
Jux alikuwa anaimba zamani vizuri ndio, lakini hakufikia mafanikio makubwa haya ambayo anayo.
Yeah.
Hata sound yake imebadilika.
Okay.
Sound ambayo alikuwa anaifanya kwa Maneke pale, Bob Maneke, right now ukisikiza track zake Jux nyingi sound imechange.
Yeah.
Ametoka kwenye sound aliyokuwa anaifanya zamani ambayo ilikuwa ni pure ina ubongo flavor na R&B hivi.
Sure.
Amekuja kwenye sound ya ulimwengu wa leo. Jux anafanya ma afro pop, anafanya mapiano na nini, mangoma ambayo yamempeleka mbali.
Noma.
Na naamini nisiwe muongo, Jux ataenda zaidi kwa sababu kwanza ndoa imempeleka, lakini ndoa haijaisha. Sherehe zinakuja za anniversary.
Asante.
Kwa hiyo kwenye anniversary tena Jux anaenda kutrendi zaidi. Yaani watu kama walikuwa wanajua ndoa ndo imeisha na maana inaanza. Kwa hiyo huyu jamaa kwa sasa ni mwakilishi mzuri wa taifa letu. Kokote aliko Jux na timu yake waendelee kupambana. Kikubwa nachomshauri aendelee kumvumilia mkewe, ndoa idumu, kwa sababu ndo njia pekee ya kuendelea kuwa salama huko Afrika Magharibi na ulimwenguni.
Asante.
Apige tu challenge za TikTok, akiambiwa tuvae nguo sare sare inabidi avae,
Tuondoke.
Hakuna namna.
hakuna namna. Akikataa sasa akirudi kwao itakuwaje?
Aya.
Itakuwa vita.
Na huu ni ushauri wa Suma Mnazaleti kwenda kwa Jux.
Yeah, sure.
Yeah.
Tunaweka nukta.
Au sio?
Ali tumemaliza hiyo. Basi sawa, asante,
Lakini
Tayari ya kwanza
asante.
sawa.
imeshapatikana, clip ya kwanza.
Yeah, sure. Wakati huo huo anahitaji pia kuwa makini kwa yaani asitegemee sana hiyo kitonga cha Shemela, atakuja
Yo.
Yeah.
kunyanyasika baadaye kwamba nimekufanyia hivi, nimekufanyia vile.
Kwani anategemea kitonga?
Eh?
Anategemea kitonga pale?
Sasa si ana slide hiyo, ana slide hizo connection nini?
Asa ile si
Anachokisema Sudi ni kweli. Wa Nigeria wana tabia ya proud, ya kuwa proud na vitu vyao. Wana tabia ya sifa.
Okay.
Hata ukiangalia comment nyingi, wanadai wanamsupport kwa sababu ya mtoto wao. Wao wanaamini kwamba wanamsupport Jux kwa sababu yuko na mtoto wao, lakini pia wanaamini wasingemjua bila mtoto wao.
Oh. Mtoto wa.
Wa Nigeria wana hicho kitu. Wanasahau kwamba hata sisi tusingewajua bila mtoto wao pia. Sijui unanielewa vizuri. Hata sisi wa Tanzania tusingewajua wa Nigeria bila yule mtoto, bila Jux. Yaani Jux ndo katufanya sisi tumewajua wale wakina Mama Priscilla, ila wenyewe hawajui hilo, wanajua tulikuwa tunawajua.
Yeah.
Kumbe sisi tulikuwa
Yeah.
Oh, okay.
hatuwajui pia. Kwa hiyo anachokisema Sudi ni sahihi kabisa.
Sasa.
Awe makini kwa sababu likitokea wana tabia ya kurudi wale.
Awe makini.
Ai.
Hasira za magomvi zinaweza zikapindua zikasema kwanza sisi ndo tumekuweka hapo. Kwa hiyo hata zile laini ambazo walikuwa wamezifungua wao wanaweza wakazifunga pia. Inakuwa ni hatari sana kwenye maisha.
Wakazifunga zote.
Awe makini.
Zikaanza kampeni za unfollow.
That's why mimi nikasema kwenye ushauri wangu awe mvumilivu.
Sawa sawa.
Situation za mapenzi huwa mara nyingi zina misukosuko. Sio ya Jux tu, ya kila mtu.
Sure.
Yeah, sure.
Mapenzi lazima awe na makelele, magomvi, kuna muda lazima mlumbane. Kwa hiyo panahitaji sana uvumilivu, mmoja akubali kushindwa ili maisha yaende.
Endelee.
Yeah.
I like that.
Na ili aweze kuyaweza vizuri, apenyeze management yake vizuri kule kina General Ulimwengu.
Nao wavute wachukue miti kule.
Yeah. Wachukue line, wachukue line.
Wapite humo.
Sudi na Suma wanaenda kama washauri wa ndoa.
Clip ya pili. Hatuna zihesabu tu.
Yo, hiyo
Miba tu.
Viva!
ilikuwa kidogo kuhusiana na Jux. Jux anafanya kitu kizuri, kwa hiyo lazima tu celebrate na tunafurahi.
Yeah.
Na mimi nimependa hiyo ya kusema bana jiangalie usimess, usije ukatufedhesha, maana wajomba akirudi inakuwa vita. Lakini naona kama wabongo na sisi siku hizi mtandaoni kama tumechangamka hivi.
Watarudi vibaya.
Tumechangamka, alafu muziki mimi namshukuru sana. Yaani unajua ni bora kama ulivyotoa nafasi ya kusema Jux amefanya kitu mapema. Ni kweli Watanzania waendelee kumsupport kwa sababu anavyoendelea
Yeah.
Yeah, sure.
kwenda Jux ni maisha yake personal, lakini na muziki wetu unaenda.
Very
Unapenya humo.
Watu wanaimba Kiswahili, umeangalia wale watoto jana kwenye clip wanaimba Kiswahili.
true, very true.
Ilikuwa ngumu, Diamond peke yake amejitahidi kupenyeza kule, saizi ameongezeka Jux na wengine waendelee. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatakiwa asapotiwe kwa kweli. Hatuwezi kuwa na wivu.
Yuko Chaiva pia.
Hatuwezi kuwa na wivu kwa watu kuona wanafanikiwa. Japokuwa wengine inawatesa wakiona wenzao wanafanikiwa wanakuwa wanaumia.
Sure.
But mi sio sehemu ya watu wa hivyo. Mi naomba aendelee kukaza kwa sababu pia inatengeneza njia ya industry yetu kuendelea kukua juu. Yeah.
Sure. Noma kabisa.
Kwa industry yetu inakuwa, si ndio?
Kabisa.
Okay.
Right now. Kabisa. Jux ni mtu wa Bongo Flava na watu wanaimba Kiswahili kaka. Unaona zile nyimbo, unajua wale ni wa Nigeria, Afrika Magharibi, makabila tofauti, Yoruba na lugha zingine, anawaimbisha Kiswahili.
Naambia Kiswahili mzee.
Umeona familia ya yule mwanamke wanakuja wale wakina sijui nani anaimba yule jamaa yule.
Yuko na Fina siku hizi anaongea
Shemeji yetu kwa Fina.
Eni.
Kiswahili. Wanapambana. Fina naye msimsahau, anapambania kombe kwa njia yake.
Fina anapambana.
Bana, hata Fina
Anapambana sana.
Anapambana. Yule jamaa ana ushawishi naye, si unaona namba za followers aliokuwa nao TikTok, Instagram kwao
Very true, very true.
Yes.
Ana impact kwao.
kule, yuko kwenye TV, ana impact kwao. Kwa hiyo waendelee kutuwakilisha kwa kweli.
Unaonaje pale Juma katoka hapa, huku katoka Fina. Kama wanaichukua Nigeria hivi.
Si ndio?
Hatari. Itakuwa kitu fulani.
Hata sasa hivi.
Si ndo yani huko ndo tunakoelekea, noma sana. Suma sasa hivi watu wanakutambua kama nani? Suma kama okay, nakumbuka nilisikia zile stories za unataka sijui chawa lava lava, ni mambo yalikuwa mengi. Unaenda kama Suma, anaenda kama nani?
Suma anabaki kuwa msanii wa Bongo Flava, msanii wa hip hop Tanzania, kwa sababu ndo kitu pekee kilichonitambulisha kwenye jamii kuwa Suma Mnazaleti.
Okay. Okay.
Out of hapo nabaki kama Ismaili Salum.
Okay.
Umeona bwana, mtu mwingine kabisa ambaye watu wengi hawamjui, ni marafiki labda na familia. Kwa hiyo kwenye jamii nabaki kama Suma Mnazaleti, na ukimtaja Suma Mnazaleti inasimama sanaa, zinasimama kazi za sanaa ambazo Suma aliwahi kufanya.
Fine. Okay.
Hivi vingine ni matukio kwenye maisha ya mitandao ya dunia ya leo na kuendelea kuwepo kwenye entertainment.
Okay.
Ah.
Kwa nini? Miaka 16 kuendelea kuwepo hadi leo, unaweza kuzungumza, unaendelea kuwa active kwenye industry yetu ya Tanzania ambayo inapokea watu wapya kila siku, wameibuka watu wapya wanafanya vizuri.
Yeah.
So lazima uwe na vitu vingine vipya.
Okay.
Lazima uwe na vitu vingine vipya. Kwa hiyo nimeamua kuwa na njia nyingine tofauti tofauti za kuendelea kunifanya kuwa active kwenye entertainment industry yetu ili nisije nikafutika.
Okay.
Yeah.
Noma kabisa.
Na yale unayoandika ni ya kweli au ni
Perception zako mwenyewe.
Mengi mengi ni ya kweli. Mengi ni ya kweli.
ya kweli ndio unachoamini?
Kwa mfano kuna kuamini na mengine nayaandika kwa ufahamu kabisa. Mengine sometimes naekaga ni utani, inakuwa ni kama sehemu tu ya utani kwa sababu mimi napenda sana masiala. Lakini mengi ni ya ukweli. Ninaposema labda kwa mfano Harmonize amedrop kwa 40% labda, nakuwa namaanisha kwa sababu naona alikotoka, alipo na anakoelekea, naona mbona kama nguvu yake inapungua.
Kwa fact gani sasa?
So
Kwa fact gani?
Kwa fact gani?
kwa fakti za namba kwenye project zake hizi, achana na collab ile na Abigail na nini, ngoma mpya hii, lakini pia kwa fakti ya matukio, ukiangalia matukio ambayo yanatokea kwake sasa hivi ni sio ya kuamsha mziki wake, ni ya kumzalilisha zalilisha.
Oh, okay.
Klipu zile sijui kalala kafanyeje, vitu vingi ambavyo vinatokea ni vimekuwa vitu vingi vimekuwa vya miausho miausho, yani sio vitu tena vya mziki kama ilivyokuwa kwenye Masingo Again last year na mambo mengine.
Clip iko mahakamani ile.
Sijui unanielewa?
Okay.
Nguvu ya Harmonize ya last year na mwaka huu, hata kama mtu unataka kumtetea bado utaiona kuna tofauti. Mwaka uliopita alikuwa na nguvu zaidi, mwaka huu nguvu imepungua. Ni ukweli huo, haiwezi kuepukika.
Sawa.
Asa afanyaje kwa jinsi ambavyo unaona?
Okay.
Awe makini na timu yake, wajaribu kuangalia strategy gani nzuri ambazo zinaweza kuendelea kumpeleka juu kuliko kushuka. Amekuwa ni msanii mkali kwanza, kila mtu anajua hilo, even me, mimi ni mshabiki wake. Amekuwa msanii mkali ambaye amezoeleka, sio msanii mkali anayehitajika. Unajua kuna tofauti kati ya msanii mkali anayehitajika na msanii mkali aliyezoeleka. Kwa hiyo matukio yake yamemleta karibu na jamii, amekuwa kama mtu ambaye sasa amezoeleka. Yaani huyo Konde. Huyo Konde. Yaani kuna wakati amekuwa hata kwenye shows, unajua mtu mwingine unaweza usilione lile kwa upana, ile style yake ya kucheza anaanguka ili watu washangilie. Yaani watu hawashangilii kwa sababu style ni kali. Wanashangilia kwa sababu ni kichekesho. Sijui unanielewa?
Ni kichekesho kivipi?
Ni
Yaani
Mbona
kichekesho vipi ile?
inachekesha anavyoanguka.
anatisha?
Ile si style yake ndo inamuidentify kwamba huyu ni Harmonize au?
Wewe unaiona ile style kali nje ya identification.
Style kali ile.
Usifanye hivyo.
Ile style nzuri bwana. Mimi naona ndio unyama kwa sababu akifanya vile tambulisha kwenye
Kwamba
Asante sasa.
upande wa kudance kwamba huyu hapa ni Harmonize.
Yaani watu wanakaa wanasubiri, sio kwamba inamtambulisha, hakuna style inamtambulisha sio dancer. Ile ni style ambayo wanasubiri Konde akishaimba wanaamini sasa, yani saizi amekuwa anaamini sasa vibe lake liko kwenye ile midondoko, inabidi aanguke ili watu washangilie, au tofauti watu hawashangilii tena.
Sasa si akianza kudance.
Ki.
Ile identity au labda una wasiwasi labda anapoanguka anaweza kaumia zaidi.
Lakini identity Lakini mbona anaamsha tu?
Ikifika ile style inakuwa noma zaidi.
Lakini hivi kawaida mbona watu wana vibe naye tu mabega.
Ikifika ile style inakuwa ina vibe zaidi. Angalia matukio mapya haya. Ikifika ile style vibe linapanda kuliko kawaida. Yeah.
Okay. Sawa sawa.
Ah.
Na kama umelaumu tukio la juzi kati hapa la Harmonize, picha yake ndani akiwa kama kitandani hivi kuvuja.
Yeah.
Lakini lile tukio sio kwamba yeye alilitaka, sio kwamba ni inavyoonyesha, sio kwamba management yake ndo waliamua bwana tutoke kihivi, na kwa sababu tumeona kuna mwanadada ameomba radhi kutokana na kuvujisha picha ile, kuipiga picha ya ndani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inaonekana ilikuwa ni tukio fulani hivi la kwichi kwichi game limetokea, kwa bahati mbaya limemkuta kama hivyo.
Yeah, ni kweli inawezekana ni bahati mbaya au ni makusudi ambayo baada inawezekana ni bahati mbaya au ni makusudi, lakini unajua mapokezi ya watu, labda baada ilikuwa ni makusudi, lakini mapokezi yalivyokuwa mabaya, watu kuona ni tukio la mieyusho, inawezekana ikaja tena tuombane samahani.
Kweli.
Tuombane samahani tufanye hivi. Lakini to me ndo miongoni mwa matukio ambayo yamenisikitisha sana.
Kwa nini?
Yamenisikitisha kwa sababu yamekuwa mfululizo. Lilikuwa limetoka lingine, kuna dada amelala tena kajirekodi, yuko kitandani.
Sio AI ile kweli.
Kwa level ya mziki wa Harmonize, kwa level
Umemsikia lakini msanii wake anakuambia sio AI ile.
Sio AI.
nimemsikia, lakini kwa level ya mziki Harmonize tulikuwa tumemweka sehemu kubwa. Nadhani mimi na watu wengine. Mimi nilikuwa nimemweka Harmonize kwenye engo nzito sana ya mziki wake. Yaani nilikuwa nimempa nafasi nzito kwa kazi kubwa aliyoifanya. Tulikuwa tunaamini mwakilishi mwingine kwenye mziki wetu wa Bongo Flava ambaye anaenda kutuwakilisha kimataifa na kwa kuwa mkubwa kwenye industry yetu. Tulikuwa tunaamini baada ya Diamond ni Harmonize. Mimi niliamini hivyo, sijui wengine waliamini vipi. Mimi niliamini hivyo. Kwa hiyo hata alivyokuja na Masingo Wageni, mambo yalivyobasti, nikasema yes, huyu yeye. Mimi ni shabiki yake, huyu yeye. Sasa hakuna kitu kinaniuma mimi hasa kumshabikia mtu ambaye naona baadaye ananidisappoint. Sina subira kwenye swala la kuzungumza ukweli, mimi sina subira.
Sasa.
Sio mgomvi, ila sina subira. Kwa hiyo najaribu kusema nikiamini kwamba nikisema taarifa zitafika. Mimi ni Suma, nikisema kuna mtu tu ataibuka mbea mmoja kwenye vikao atasema unamuona Suma kakusema. Kwa hiyo ataangalia yeye kama binadamu. Sometimes kusemwa pia kunabadilisha mtu tabia yake. Hata sisi tulikuwa kuna wakati tuna tabia mbaya, tuna tabia za ovyo, tukasemwa sana na watu, tukabadilika kwenye maisha. Kwa hiyo mimi naaminiki kwenye kusemwa, binadamu anaweza kubadilika akiwa na sikio la usikivu. Amini ninachokwambia Brother Sudi.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini unahisi kwamba anakosea the way ambavyo anafanya promotion? Kwa mfano kama sasa hivi labda kuna video fulani ambayo ilikuwa inasambaa, anacheza ile sasampa nini ya Diamond.
Yeah.
So kwamba ni anaonesha love na support kwamba muziki wetu inabidi ifike level ambayo inabidi tuwe sawa, afu kila kitu kiwe fresh.
Ya Diamond. Harmonize alikubali vita wakati anatoka na akatuaminisha vita anaiweza. Sio unanielewa John? Akatuaminisha vita anaiweza na tukampa nafasi ya kukompiti kushindana na Diamond Platnumz. Tukamwambia baba akapambana naye, sisi tuko nyuma yako, na watu kweli wakabeba bendera za Konde Gang. Sijui unanielewa, kwa ukubwa na mziki ukalia. Unapokuja wewe ambaye sisi ushatuaminisha na tushaamini kwamba unaweza kupambana na yule, alafu tena kesho unaimba nyimbo ya yule, ina maana unatudisappoint sisi ambao tumebeba bendera yako. Sijui unanielewa?
Yeah.
Huwezi kutuambia unaonesha love, unaonesha love vipi? Endelea kukaza ili sisi tuendelee kushabikia, tukuone mwanetu bado anapambana. Right now unapofanya vile unaonesha love, wewe unahisi unaonesha love. Kwenye vichwa vyetu sisi inakuja kwamba huyu tayari kashashindwa mapambano, anaanza kujirudisha kwa jamaa, aonekane ni mtu mzuri, wakae mezani wawe wanaongea lugha moja, kitu ambacho kwenye business sio kizuri ya Tanzania. Harmonize anavyoendelea kuwa na ugomvi na Diamond ndiyo inazidi kumlindia biashara yake, kama ambavyo ilimlindia baada ya kutoka WCB. Anapotaka kurudisha urafiki anaenda kujiingiza kwenye shimo, kwa sababu Nasibu ataendelea kuwa bora na ataendelea kumwacha. Baada ya kupatana tu yule atashuka, Nasibu atapanda, kwa sababu strategic zake na mipango yake kuonekana ni mizito. Kila siku Nasibu anakuja na mipango mipya, mipango mipya, na timu yake wako makini kwenye kuhakikisha wanazidi kwenda mbele, sio kurudi.
Mipya.
Kwa hiyo hatakiwi kukubali suluhu. Yaani sasa ni muone Alikiba eti kaamka eti Alikiba anapiga sasa mpaka nitasema Alikiba vipi bwana mkubwa bwana.
No.
Hakuna love ya hivyo.
Lakini okay, mimi
Ipo love ya namna hiyo bana.
Ndio maana love ni kukubali kushindwa vita.
kwa mfano tu
Unaanza kumwambia Sudi uwe rafiki yangu, mimi mbona sina ubaya na wewe. Sio, unaelewa kibiashara ya muziki. Yaani Harmonize anamuaminisha yule mwenye ile nyimbo kwamba mimi sina ubaya na wewe. Sio, unanielewa? Kitu ambacho kwenye business tayari kashakubali kushindwa.
Kwa nini business yetu ya Tanzania iko hivyo?
lakini
Yani inataka beef tu.
Hata Ulaya kaka, angalia Nasi amekuja kuonekana kwenye video baada ya miaka yote na Jay-Z kwenye God Did.
mbona Nigeria iko sawa tu?
Tena DJ Khaled, lakini miaka yote 30 hamna mazoea.
Ah, nakumbuka. Ah, walikuwa hivyo eh.
Jarua na bifu na 50 Cent hadi leo ndo muziki.
Mm.
Mziki unataka hivyo Sudi, nyinyi mbona mnataka amani tu, amani amani, mziki hata ulimwenguni huko mziki hauna amani.
Lakini mbona nasema okay, lakini umesikia? Umesikia Suma?
Watu lazima wabishane bishane mambo yaende.
Vutane vutane kidogo.
Umesikia Suma? Lakini tukiona labda umeona kama labda David anajaza O2 Arena kwa mfano, alafu mtu kama Wizkid anaweza ka pull up kwenye show yake na nini ku show some love.
Mziki mnataka watu wasalimiane salimiane.
Tunasema bana, ili tuweze kufika na sisi level hizi, wasanii wetu inabidi waungane. So hiyo ina tafsiri nini kwa kile ambacho unakizungumza?
Industry ya wenzetu Afrika Magharibi hasa wanazungumzia hao. Industry yao ni kubwa. Hata hao pia walianza na mivutano. Kuna mabifu yalitengenezwa kuwashusha P Square kwamba hichi kizazi kipya kilichokuja ndo kinajua mziki, nyinyi mablaza tulieni, na mablaza nao wakareact.
Kipande kiende.
Sio kwamba industry yao nayo imepoa hivyo. Watu wakanuna, wenye kununa wakanuna, mablaza mnawashusha. Yaani kama bongo tu Mario kapandishwa, wanashushwa mablaza fulani wanashushwa. Yaani zile. Wale pia washakuwa na mabifu, Burna Boy ashakuwa haongei na Davido. Na hivyo ni mpaka right now hawaongei. Davido anaweza kaposti hichi, Burna Boy akaposti kile. Juzi Burna Boy kaposti ndege, Davido kajibu aoneshe logo yake kwenye hiyo ndege, hata city kama ni ya kwake kweli kanunua. Vita zipo kaka. Yaani ndo mziki unataka hivyo. Entertainment haiwezi kwenda kwa suluhu suluhu tu, amani amani, eti tukae tusalimiane.
Mko tu fresh.
Mnasalimiana vipi watu ambao mkikutana kwenye show, kwenye stage moja, kila mtu backstage anafanya maombi ya kupanda pale juu ashangiliwe kuliko mwenzake? Mnakuwaje ndugu?
Sasa mbona
Watu ambao mtapiga picha, mtafanya kolabo, mtafanya vitu vyote, lakini mkishakuwa backstage wasanii, kila mtu yuko kwenye ile show, kila mtu akili yake anamwambia mimi natakiwa nishangiliwe pale, niue kuliko Sudi, niue kuliko John.
Zaidi ya mwingine.
John naye anawaza hivyo, niue kuliko Suma. Sehemu mentality kama hiyo, hapo hakuna urafiki, hapo panakuwa kuna urafiki wa maigizo for the benefit. Tufanye kolabo, tupige picha, watu watuone tuko pamoja.
Shughuli iondoke.
Lakini sio eti urafiki kabisa wa kutoka moyoni. Kaka, kila mtu anawaza kuwa namba moja. That's why kila mtu akitoa ngoma anafanya promotion akae trending namba moja, awatoe wenzake.
Bwana we.
Sasa kama Sudi, mimi nina lengo la kukutoa wewe. Kesho Sudi tukikutana tukiwa tunaongea, usije ukazani eti mimi nakutakia mema ndani ya moyo wangu. Kama natoa project, wewe Sudi uko namba moja, mimi natoa project yangu na lengo langu kabisa la ndani na management yangu ni kutoe pale namba moja ulipo. Wewe unategemea mimi ni rafiki wako wa dhati?
Lakini kinachoshindana si ni strategy na investment ya pesa, sio watu.
Asante sasa, asante.
Ndio inatakiwa tufike hapo, si ndio?
Watu hawajapigana, watu hawauani, ndio mziki, si ndio malumbano ya kwenye game. Kwani kuna mtu jamani kashamkunja mwenzake kwenye nchi wakapigana ngumi? Ilikuwa Dudu Baya na Mr Nice those days back huko.
Oe Kalapina hiyo unaambiwa hiyo kipindi hicho hizo mastori.
Kalapina na Chidi ile hasa ile Chidi si alivamia show Maisha Club, umeona bwana.
Bwana we, bwana we.
Kwa hiyo watu hawajafikia huko, watu wako kwenye competition ya mziki. Ali anasema hivi, Diamond anasema hivi, maisha yanaenda. Kings Music wako hivi, WCB wako hivi, fan wanavutana mitandaoni, ndio game inaenda hivyo. Lakini niaminini mimi, mkitaka hii industry ife, mwanze kulazimisha Alikiba aongee na Diamond, watu wote wawe wamoja.
Kupatana patana.
Sasa ndio industry gani?
Kwa hiyo lazima
Industry kila mtu achukue njia yake, aje na ma strategic yake, mipango yake ya kutaka kumzima Sudi. Yani wewe yani ndio industry nataka hivyo.
Bwana we.
Sasa nyinyi wote mnakuwa wamoja, mnakaa pamoja kikundi.
Hadi amsha.
Inatakiwa wakikaa kule Estukizi kikundi chake cha kina Jinako, Diamond sijui Jux, na huku Alikiba anakaa kikundi chake na kina sijui Moko, sijui wakina nani nani.
Chi.
Yaani vikundi ndio mambo.
Sasa mbona Jux sasa hivi yuko sawa tuna Mondi nini fresh, yani wanashirikiana kwenye mambo.
Si ndio hicho kikundi? Nakwambia tumia nimetaja kikundi cha kina Jinako.
Ameongelea kikundi.
Cha kina Jinako na maana lazima Jux awepo hicho kikundi nacho. Alafu huku nako kuwe na kikundi kingine.
Hatari. Ai, tuko na Suma Mnazaleti.
Hata wakina Sudi watakosa cha kuripoti kwenye ile ndege yao sasa.
Bwana we.
Maana kuna amani, mziki una amani sasa Shilawadu wataripoti nini? Hawana cha kuripoti.
Bwana Suma Mnazaleti, mastori ni mengi sana.
Miba tu.
Na baadaye Suma, hivi uambiwagi kwamba wewe unakuwa negative sana, hujai kuambiwa au?
Siko negative ni
Yani ukiwa una post vitu kama hivyo unaongea, watu hawakujiagi mbio mbio DM bana bro.
yani DM sana na hata simu za kawaida. Na kuna watu washawahi kupigiwa simu, bwana mwambieni fulani nyinyi ndio mtu wenu wa karibu, aache hiyo michongo. Lakini all in all ndio kile nilichokiongea. Hii ni industry. Lengo ni kuwa kubwa kwangu mimi, ni kutaka kuona industry inakuwa. Mimi sina wivu Kennedy Sudi,
Yeah.
Sawa sawa.
yani mimi nikimuona mtu yoyote anafanikiwa kwenye tasnia hii siumii kwanza.
Sure.
Hainiumizi kusema kwamba kwa nini yule anafanikiwa mimi sifanikiwi, kwa nini sikufanikiwa, yani mimi huwa sina majuto hayo. Mimi nataka tu kuona industry imechangamka, entertainment inaenda, watu wanafanya mambo yao, watu mambo yao yanaenda, watu wanapata hela, watu wanaishi vizuri.
Sure.
Yani hiyo ndo ndoto yangu mimi. That's why mtu akikosea na kuwa rahisi sana kuja kukosoa. Nikiamini akijirekebisha anaendelea kuwepo kwenye tasnia na industry inakuwa tofauti na ukimuacha. Sababu binadamu hatujakamilika.
Uko sahihi kabisa.
Hatujakamilika.
Hatujakamilika.
Sio mimi, sio wewe, sio yule. Hatujakamilika. Kuna sehemu tu binadamu lazima uteleze. Na shida ya binadamu ni moja kubwa.
Yeah.
Binadamu anapenda kuusikia ukweli wake mzuri. Binadamu anapenda kusikia ukweli.
Mabaya, mapungufu.
Yaani binadamu yuko hivi, anapenda kusikia ukweli ila wa mtu mwingine.
So wa kwake.
Ukweli wa kwake ukija uwe mzuri,
Usio wa mapungufu yake.
usiwe ukweli wa mapungufu. Hapo ndo vita zinapoanzaga. Watu wanagombanaga hapo. Yaani niambie ukweli ambao mimi ni wa kunisifia, ukweli mzuri. Ukiniambia ukweli mbaya wa madhaifu yangu mimi naumia. Na huo ndo unaleta ugomvi, ndo unaleta Suma, unamuona Suma mkorofi, mkorofi kakufanyia nini bwana wewe? Wewe kakwambia ulichokifanya hicho ni miayusho, rekebisha.
Eh.
Yeah.
Kabla ya kuanza kuita sijui chawa Lava Lava, ni kweli ulikuwa unaona Lava Lava alikuwa anafanyiwa fitna kipindi kile?
Lavalava akapata tabu sana kwa sababu alikuwa kwenye lebo ambayo mpaka anatoka hatujawahi kuona hata pati moja akafanyiwa. Yaani pati tu lile ya kusema amsha amsha hapa msanii wetu leo ana tukio. Lakini wenzake sijui kama wenzake labda walikuwa wanaandaa zile pati wenyewe. Kwa sababu tuliona matukio mengi ya wenzake kuzindua EP, album.
Okay.
Lavalava ametoka kwenye lebo hana hata album nadhani. Hakuwa hata na album. Sijui alikuwa anashindwa kurekodi. Sijaelewa shida ilikuwa ni nini. Kwa hiyo nilikuwa nahisi kama ni mtu ambaye anahitaji utetezi. Lakini ulikuwa huwezi kumtetea mtu akiwa kwenye mikataba na watu. Huwezi jua kwenye ile mikataba yake wameandika nini. Sengine kwenye mikataba wanasema mtu akikusemea hivi anaenda jela miaka 30.
Bwana we.
Kwa hiyo tulisubiri atoke awe huru ili tupate nafasi ya kumsemea. Mimi nimemsemea, niliwaambia watu Lavalava anajua mziki sana na sifa za kwamba ana gundu na nini nadhani hazifiki kiwango chake cha mziki. Nimesema kwa niliposema, Mungu amenisaidia na nchi kidogo ilichangamka.
Eh.
Japokuwa baada ya pale mwezi mmoja namuona msanii wangu naye kajificha, anarekodia nyimbo, sijui anafanya nini, anasubiri mziki uongee. Lavalava kokote uliko bwana, mziki hautaki kuongea siku hizi. Lazima uchangamke wewe na management yako.
No.
Ulichokifanya mwezi mmoja nyuma, miezi miwili nyuma, kilitakiwa kiwe active till now. Usije ukasema eti utaposti picha au mziki utaongea. Siku hizi mziki hauongei, matukio yanaongea na mziki. Lazima vitu viendane.
Asante.
Yeah.
Afanye kama matukio gani?
Ni chochote kinachomfanya kuwa active tu.
Changamsha baba.
Leo usipomuongelea Marioo, utamuongelea familia yake, utamuongelea mzazi mwenzake Paula, yuko kwenye cycle hiyo, classmate yake.
Classmate wake. Classmate wake na Cox.
Nasibu na Coxi, ndugu yangu Coxi, classmate wake Paula. Umeona, utamuongelea mama mkwe, baadaye utamrudisha Marioo. Sio, unanielewa eh? Hiyo pia ni sehemu ya maisha tena tayari. Kwa hiyo Marioo yuko active hapo, huwezi kumgusa. Jux utamuongelea kwenye mziki, utaongelea familia yake.
Bwana we.
Nasibu utamuongelea yeye, utakosa utamuongelea mama yake. Kuna matukio ya mama yatatokea, kuna matukio ya Esma yatatokea, kuna matukio ya Romy Jons, familia hiyo. Umeona bwana, yatatoka hapo, itakuja managers wana matukio na wenyewe huku, nani utamuongelea msanii wake labda Zuchu.
Kuna managers.
Sio, unanielewa? Vitu viko hivyo. Kwa hiyo ukisubiri sana mziki uongee, nadhani unakuwa unajipa tabu. Akina Rayvanny pia wako active, sio kwa sababu ya mziki unaongea, matukio mengi, watu wamepitia changamoto hapa, Rayvanny mara ndoa imeyumba, mara yani hivi watu wakiamka. Naamini anahitaji kuchangamka kwa sababu yeye hana nafasi kama ya Alikiba. Unamuona Alikiba hata akikaa kimya mwaka bado kuna ile competition ya WCB na Kings Music, wale die hard fan, vita inaendelea mitandaoni, sio unanielewa?
Yeah. Yeah.
WCB watasema hivi, Kings Music die hard fan watasema msanii wetu ndo kawaida yake, tulieni. Yeye Lavalava hana huyo mtu wa kucompete naye, kulinganishwa naye. Kwa anapokaa kimya anakuwa amekaa kimya kabisa, ujue.
Kwa hiyo atafute vita.
Sio vita tu, achangamke, aonekane. Wewe ushamuona hapa karibuni baada ya kumaliza media tour zile?
Muda mrefu.
Ushamuona active Insta? Wewe ni mtu ambaye una harakati zingine zile za umbea.
Muda
Kuna umbea wote umekufikia? Haujakufikia, na maana yuko ndani kachili, hana hata baya, hana zuri ambalo liko mtaani. Sasa unaishije una baya na zuri? Lazima uwe na mabaya au mazuri.
Suma Mnazaleti kwenye
Ah.
Mtaa unataka hivyo.
XXL Clouds FM. So tulia hapo hapo, kama una swali pia unaweza ukashare na sisi, tutakuja tutamuuliza na mwanae Cox yuko hapa. Yaani
Cox bana.
Dawa yao.
ukimuona sasa hivi Suma, Cox huyo hapa.
Cox niko naye bana. Cox bana.
Mwaka 2010 alinitafuta wakati ule nina production ya video.
Nyinyi mmefunga Ndio.
Alitoka Mbeya akaniletea 500,000 nimshuti video. Video yake ya kwanza ile ya nyimbo yake anayopostigi ile nilishuti mimi.
Ya TBT.
Nilishuti mimi. Kwa hiyo Cox ni mwanangu zaidi ya miaka 10.
Ulikuwa unaenda kama
Oya.
Kabla watu hawajamjua yeye kipindi hicho.
director.
Kwa hiyo ni mwanangu. Ni mwanangu bwana.
Huyu jamaa amenikumbusha tena nisisahau kuuliza hili swali. Anasema na maswali yangu kadhaa kwa Suma.
Yeah.
La kwanza, miaka ya nyuma alishawahi kusema Bongo hakuna mtu anaimba mziki mzuri kama Alikiba. Swali langu, je, Kiba sasa hivi haimbi tena mziki mzuri? Maana yeye kwenye chati zake hivi karibuni anamtaja Mondi kama msanii namba 1. Swali la pili, kwa nini wasanii wengi wa kitambo baada ya kuamua kuacha mziki wameibuka kuwa waongeaji sana mtandaoni kujaribu kupinga mafanikio ya generation ya sasa, na tunawatafsiri wanachofanya kama uchawa? Kwa nini kama wameamua kuacha mziki wajiepushe na maneno maneno, maana haoni kama yanashusha heshima yao?
Sasa hilo sio swali. Hayo ni maelezo. Ngoja nijibu hayo maswali mawili. La kwanza, hata nyimbo zilizotoka juzi hapa. Nyimbo ya Sela ndo nzuri. Zile nyimbo zilitoka siku moja. Ilitoka Tekenya ya kwangu, Harmonize alitoa nyimbo yake, Diamond alitoa nyimbo yake, Alikiba alitoa nyimbo yake. Ukisikiliza katika hizo nyimbo, kuanzia ya kwangu Tekenya, ya Diamond na Harmonize, na ukisikiliza kimziki kwa sikio la mziki bila kuweka mambo ya upendo, sijui huyu nampenda huyu namkubali, utagundua kwamba Sela ndo ngoma kali ya Alikiba.
Aha.
Utagundua kwamba Sela ndo ngoma kali, na kwa miaka ambayo amekaa kwenye game 20 mpaka leo kuendelea kutoa ngoma kali kama ile Sela, it means Alikiba hatakiwi kuzungumzwa kirahisi rahisi.
Ngoma kali.
Sijui unanielewa vizuri? Kwa still Alikiba bado ni mwimbaji mzuri sana kwenye mziki wetu wa Bongo Flava na heshima yake inabidi ibaki pale pale. Sijui unanielewa vizuri? Na la pili, kusema eti wasanii wa zamani wamekuwa wazungumzaji. Kwanza mimi sio wa zamani. La pili, Diamond alianza kuhiti na kina Belle 9 kabla yangu, na Diamond yuko mpaka leo.
Bana wewe.
Sijui unanielewa? Stamina mwenyewe alianza kuhiti na Kabwela kabla yangu na yuko mpaka leo. Kwa hiyo kwanza anitoe kwenye listi ya watu wa zamani.
Wa zamani.
Pili, sisi hatuongei kwa ajili ya kumshusha mtu. Mimi sijawahi kuwa hivyo. Always nasemaga ngoma ya Dunia kali, ngoma ya Mbosso kali. Mimi ni mtu ambaye straight ukiangalia posti zangu sijawahi kusema eti maendeleo ya fulani yasiende. Nadhani ningekuwa ni miongoni mwa wanted. Yaani wale watu ambao ni wanted hawataki kwenda kokote kwa sababu watu wana marungu wananisubiri wanipige. Lakini utanikuta mimi nimekaa niko na Rayvanny tunazungumza, tunajadili mipango. Utanikuta nimekaa na nani? Niko hivyo mimi. Yaani mimi nadhani ni miongoni mwa wasanii wanaopendwa.
Au kunji.
Kama amesema wa zamani, basi mimi nadhani nitakuwa ni miongoni mwa wasanii wa zamani wanaopendwa na watu. Serious kabisa, kwa sababu kinachoendelea ni kukosoa na kusifia.
Bana.
Hatuwezi kuishi kwenye ulimwengu ambao watu wanataka wasifiwe tu.
Mtu akienda tofauti kidogo asiambie.
Ukimwambia eti anune, awaambie watu wake unamuona yule pale kavu. Sasa kama unataka tuonane kavu kwa staili hiyo tutaonana tu, kwa sababu kama wote aniona mimi kavu kwa sababu nimekukosoa kwenye jambo ambalo umekosea. Sawa, mi sina cha kupoteza kwako, huna cha kupoteza kwangu. Kwa hiyo tuonane makavu tu. Ukiniona kavu na mimi nitakuona kavu, maisha yataendelea. Kwa sababu kinachowakosti watu wengi kwenye dunia ni kulazimisha kila mtu kuwa rafiki yako. First class mistake kwenye maisha utakiwa kufanya ni kulazimisha kila mtu kuwa rafiki yako.
Usilazimishe watu.
Yeah, kweli.
Yaani ambaye hayuko kwenye saiko yako ni hayupo tu.
Aondoke tu.
Ukilazimisha sana kuwa kwenye saiko yako, mwishoni utadhalilika. Kwa lazima uwe makini, angalia watu wako, huyu wa kwangu, huyu wa kwangu. Ukilazimisha kila mtu awe kwenye saiko yako umefeli. Na vijana wengi wamefeli hapo, kulazimisha kila mtu kuwa mshikaji au kila tajiri kuwa tajiri yako. Mbaya sana. Sio kila tajiri tajiri yako. Yaani kuna matajiri wengine achana nao.
Laini za watu.
Laini za wapi hizo?
Asante.
Cha Mngaze, issue za masuala ya nguvu za
Za giza.
Sagiza.
kiroho kwenye mziki back in the days ilikuwaga ni kama ni kiki tu au zilikuwa ni vitu reality?
Yeah.
Siku hizi mbona sizisikii? Ni watu hawafanyi.
Bora juzi kati Suma alipata hiyo changamoto anasema.
Watu unajua zamani zilikuwa zinachukuliwa kwa nguvu kwa sababu watu wengi walikuwa hawaamini kwenye mapambano, kwamba kwenye mapambano lazima utumie pia njia za nguvu za giza kufanikisha mambo yako ili yaende. Sio kwenye mziki tu, hata kwenye maisha mengine, kwenye maduka. Tulikuwa tunayaona wakati tunakuwa tunaenda kwenye maduka ya Wahindi Kariakoo, unakuta kuna kitu kinaning'inia mlangoni. Sijui unanielewa, nadhani tulikuwa wadogo, tulikuwa hatuelewi kile kitu kinachoning'inia pale mlangoni kwa ndani, ukiingia dukani ni nini? Kiko pale kwa ajili ya kazi gani? Sijui unanielewa, eh? Watu walichelewa kujua kwenye maisha kwamba lazima uhangaike na njia zingine ili kufanya vitu vyako kuwa vyepesi. Ndio maana zamani alikuwa akionekana mtu anahangaika kwenye entertainment, kwenye nguvu za giza na nini, watu kama wanalikuza lile jambo.
Right now uyasikii kwa sababu kila mtu anafanya. Yaani kila mtu ana kilinge chake.
Ah.
Sijui unanielewa? Uyasikii kwa sababu kila mtu ana chimbo lake, anaibuka anafanya. Kwa hiyo yamekuwa ni mambo ya kawaida kwenye maisha.
Mm.
Na wengine wana feel proud kabisa, anakuambia mimi bila mganga mambo yangu hayaendi. Na watu hawashangai kwa sababu wanajua hata mimi nafanya ila sisemi.
Mama.
Sijui unanielewa Sudi, eh?
Mm. Mm.
Yaani kama mtu hajaenda kwa mganga ataenda kwa shehe wake kutia ubani na nini. Lakini yote ni mapambano ya maombi. Ndio maana Mungu alisema kwenye dini yetu Mungu anasema usinishirikishe mimi na miungu wengine.
Mm. Mm.
Shiriki ni dhambi, yani usichanganye mimi na shiriki ni dhambi.
Unachanganya na miungu mingine.
Kwa hiyo it means kuna miungu mingine pia ambayo wewe Sudi unaweza ukaamua tu muda huu ngoja nikaiombe hiyo miungu mingine kwa ajili ya mapambano yangu ya maisha.
Mm.
Sasa Mungu ataona unamsnitch sana, yani unamwacha.
Na ndio maana Mungu akasema shiriki ni dhambi, kwamba usimshirikishe na hiyo miungu mingine. Lakini watu wanashirikisha kwa sababu watu washavurugwa, maisha hayaeleweki, mapambano ni mazito. Kwa kila mtu anatafuta namna ya kupenya.
Na watu
Ndio maana vilinge vipo Sudi, visinge kuwepo kama watu hawaendi.
Kweli? Mm.
Duka
Yeah.
biashara mbaya sana, mbona ufungi?
Ongea na watu Breezy.
Mbona ufungi? Anasema mbaya lakini hafungi, mbona ipo?
Yaani kwamba unadhani Sudi aelewi hayo mambo?
Ah.
Sudi ni mtu wa kusini, ni mtu wa kusini.
Sielewi. Mimi kwa nini umeuliza hivyo?
Eh. Nimekuuliza tu kwanza kwa sababu
Kigoma kaskazini hapa yu Upareni, eh.
Kigoma eh? Sawa.
Mixer hiyo.
Kuna msiba tulikutana zamani Mikocheni hapo.
Wewe.
Ulikuwa wa ndugu yangu mimi. Na wewe ulikuwepo. Niliwauliza sababu upande wa mama mimi nina udugu na kina kwenye ukoo kule wakina Nashi MC wale, wakina nani yule mtoto wa mzee Juma Kakere nani yule alikuwa anapiga piga sana madancehall nani.
Mm, mm.
Is it Chibwa? No, Chibwa, no.
Nani mwingine yule nani, tulikutana msibani na wewe pia ulikuwepo. Sasa kuna mtu nilimuuliza Sudi yuko hapa kwa kama nani kwenye ule msiba.
Nani?
Nikaambiwa Sudi ni ndugu yetu pia. So ndio maana nikauliza vipi? Au ulikuwepo tu kama family friend au mtu ambaye alifariki?
Ah.
Niliwahi kuuliza hilo swali kwenye msiba, sikukwambia.
Kwa hiyo kuna udugu.
Niliuliza bwana huyu mbona Sudi kaja akajuaje kuna msiba na ni nani yetu? Kuna mtu akaniambia ndugu yetu.
Mm.
Lakini sikutaka tena kuuliza ndugu yetu kivipi, maana ukishaambiwa kwenye msiba huyu ni ndugu yenu, alafu na wewe tena unasema tena ndugu yetu kivipi, na maana una uadui naye au
Na
Okay.
Tekenya manake nini ambacho ulikuwa unataka kumaanisha kwenye track yako mpya?
na ndio kipi?
Mimi nilikuwa nataka kuambia wazee, mnataka msicheze huu wimbo au?
Ndio.
Tekenya ni vibe. Tekenya Tekenya nadhani ukisikiliza ni wimbo fulani unazungumzia vibe, watu kuenjoy, ku have fun.
Okay.
Hata mashairi yake ukiyasikiliza ni amsha amsha tu. Nadhani unasikia zile Tekenya. Ni vitu ambavyo kuna watu walikuwa wanaviimba zamani lakini havikuwekwa kwenye biti. Si kama nyimbo ambazo watu washatumia sana kwenye makambi ya jeshi, kwenye makambi ya mapolisi, lakini hazikuwa kwenye biti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nimeamua kuitoa kule, kuiweka kwenye mdundo ili watu waendelee kuenjoy, na ndio maana hata baadhi ya mdundo ni singeli na vitu vingine kama hivyo.
Umeweka kwenye. Oh yeah. Shout sana kwa Cox mwanangu. Cox mwanao hajapata nafasi ya kuzungumza, lakini mpe mashavu kidogo au mpe mashavu kidogo alafu tu, and by the way wakati unampa mashavu
Cox, Cox sogea hapa. Sogea Cox faster. Muda umeisha.
eti anasema umalize muda umeisha.
Cox unajua kuongea. Cox anajua kuandika, kuongea hawezi. Why muda umeisha.
Najua. Bana pia shout sana kwa Dedi. Ni Dedi nilikuwa nauliza na Dedi, shout sana kwa Dedi man.
Dedi. Dedi ni ndugu yangu pia. Kwa hiyo kwenye msiba, ya ni ndugu yetu pia, kwenye ule msiba tulikuwa naye.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilivyomuona Sudi niliuliza watu. Anambia, alafu kipindi kile Sudi ndo ananipigia sana simu za Uhead, mara nimeiba simu Tabata kwa bosi wangu, nimeiba Galaxy sijui yani.
Ndugu nani? Jamani.
Kwa hiyo nilikuwa nauliza toka hizo na unataka kuleta ugomvi ni msibani.
Mambo mengi. Sawa sawa.